11 pamoja na maseneta waliopokea marupurupu ya makazi kwa njia isiyo halali walipe. Mahakama sasa ikiwataka wabunge hao kurejesha fedha hizo ambazo ni takriban shilingi bilioni 1.2 katika kipindi cha miezi 12 ijayo, kama anavyotuelezea mwanahabari wetu wa masuala ya siasa David Muthoka.
Katika uamuzi uliotolewa kwa njia ya mtandao, Mahakama Kuu imeamuru kuwa wabunge waliohudumu katika bunge la 11 kutoka mwaka 2013 na 2017 pamoja na maseneta walipokea marupurupu ya makazi ya kima cha shilingi bilioni 1.2 pasi ya tume ya mishahara na marupurupu nchini SRC kuidhinisha malipo hayo. Wakitoa uamuzi huo, majaji Pauline Nyamweya, Weldon Korir na John Mativo wameamuru makatibu wa mabunge ya seneti na kitaifa kubuni mikakati kudondoa kima hicho kwenye mishahara ya wabunge na maseneta 416 katika kipindi cha miezi 12 ijayo. Kulingana na mahakama, mishahara pamoja na marupurupu ya wafanyakazi wote wa umma inapaswa kukaguliwa na kupigwa mhuri na tume ya SRC kabla ya malipo yoyote kutolewa. Majaji hao watatu wakiamuru kuwa tume ya huduma za bunge PSC ilikaidi mchakato huo kwa kutoa marupurupu ya shilingi 250,000 kila mwezi kwa wabunge na maseneta pasi kushauri SRC. Hata hivyo, tume ya PSC imeshikilia kuwa haikukaidi sheria yoyote wakati wa kutoa malipo hayo, kwani kila mfanyakazi wa umma akiwemo mbunge ana haki ya kupokea marupurupu. Katika taarifa iliyotolewa na tume hiyo baada ya uamuzi wa mahakama, PSC vile vile imesisitiza kuwa ilishauriana na tume ya mishahara SRC wakati wa kutoa marupurupu hayo. Wabunge hao walishtakiwa na mwanaharakati Okiya Omtatah pamoja na tume ya SRC mnamo mwaka 2019. David Muthoka, TV47, Nairobi.